Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya uwakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi Global Education Link, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Global Medicare, Abdul Malik Molel, amesema uwekezaji mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye vifaa tiba, teknolojia na rasilimali watu kwenye sekta ya afya unaendelea kuwavutia mataifa mengi Afrika kiasi cha kuiona Tanzania kama jicho la bara la Afrika upande wa utaalamu na ubingwa bobezi. Abdul Malik Molel ameeleza hayo kwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi alipotembelea banda la kampuni hiyo wakati wa mkutano mkuu wa 56 wa chama cha madaktari Tanzania MAT jijini Dodoma.
Hivi tunavyoongea, madaktari bingwa kutoka JKCI wako Zambia kuanzia Jumatatu ya wiki hii na wanafanya kazi mpaka siku ya Jumamosi. Kinachojitokeza Zambia ni kuonyesha jinsi gani ya uwekezaji wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye vifaa tiba, technology, lakini na jinsi alivyowekeza kwa rasilimali watu. Wanashangaa na wale jana wametamka kwenye speech yao kwamba wameanza kuiona Tanzania kuwa ndio jicho la bara la Afrika kwenye upande wa utaalamu wa bingwa bobezi.
Akiongeza, Abdul Malik Molel ametumia nafasi hiyo kuiomba serikali kupitia naibu waziri kuangalia namna ya kufanya ili madaktari waweze kufaidika na changamoto ya uhaba wa madaktari kwenye mataifa mengine barani Afrika, huku naibu waziri Patrobas Katambi pamoja na kumshukuru kwa ushauri huo bora, lakini pia akamhakikishia kuwa maombi yake yamepokelewa na kwamba yatafanyiwa kazi.
Ambalo ninaomba tuliangalie ni kuhusiana na employment. Wewe ni Mheshimiwa Naibu Waziri ambao pia unahusika na upande huu, na marafiki zetu hawana madaktari na Tanzania tunao madaktari wa kutosha. Kuliko kuendelea kusubiri wote ajira za ndani, ni wakati sasa wa kuzitumia ajira za nje ili tukaweze kuexport forex kuingia katika nchi yetu. Karibu sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Hongera sana kwa maelezo mazuri na
Asante sana. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Rais naye ameelewa. Nimemwelewa. Tutashirikiana na mimi nimemuelewa.
Abdul Malik Molel anawasilisha ombi hili kwa serikali wakati ambapo takwimu zilizotolewa na Chama cha Madaktari Tanzania MAT zikieleza kuwa takribani madaktari 5,000 nchini hawana ajira.